Mimi ndio referee wa mchezo leo. Tii sheria zangu. Breki, utarudi nyuma hatua moja na kuendelea na ngumi. Stop, utanisikiliza. Touch glove.
Hapa kwenye viwanja vya Twalipo Temeke, Dar es Salaam, na wakati huu ni Claver Mwanandeje dhidi, huu ni Private Claver Mwanandeje ambaye ameanza kwa kasi akiwa huyo na nguo zake nyekundu hivi, overhand nzuri sana ambayo ameanza nayo akimpa mchakato mgumu Private Said Kanenda. Combination nzuri ambazo ameingia nazo tena, ataendelea hivyo hivyo. Overhand pia imeenda right na left zote zimepita patupu.
Hao wote mchezo mmoja wanafanana, hao ni kupigana mwanzo mwisho hao. Mchezo ni hivyo hivyo.
Hebu tuone,
Hao mchezo ni hivyo hivyo, buti yao ni hivyo hivyo.
kwani na wenyewe wamewahi kukutana, na wenyewe wamewahi kucheza.
Hawa hakuna kutembea hao. Hawa hawajawahi kucheza, lakini michezo yote inafanana, wote ni wapiganaji.
Tuone nzuri sana ambao ameenda nayo hapo Said Kanenda huyo hapo, akienda ajabu akimpa changamoto Mwanandeje. Mwanandeje pia anaenda akiingia mzima mzima. Claver Mwanandeje akimpelekea moto bila kujali, right hand nyingine anajibu Peter bado, lakini overhand nyingine inaenda, anamchukua nyingine, anampeleka, anatulia, anambia tukuhesabie kwanza. Ilikuwa ni mwendo wa makonde mazito ambayo ameyapeleka Mwanandeje tukia red corner mwenye zake hizo nyekundu. Je, kwenye ataendeleza hivyo hivyo kwenye raundi ya kwanza, labda tutashuhudia kutoka kuna KO ama la? Acha tuone kwa pamoja. Inaweza kuwa ni nguvu ya soda tu ambayo ameingia nayo Claver, lakini je, Private Said Kanenda na yeye atajibu namna gani? Kiwa kwenye kona anarudi pia kampelekea pia Said Kanenda right, nipige nikupige,
Game ngumu sana hii. Game za na KO kweli.
overhand. Referee kama msimamisha, anambia njoni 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 jamani, under belt haitakiwi na makofi hayatakiwi. Piga zile kwenye eneo ambalo linahusika, ile straight punch kwenye eneo la mbele la gloves kama ambavyo inatakiwa. Ikiwa wanaendelea kutafutana, left hand imeenda, overhand ambayo imekataa kutoka kwake kwa Claver Mwanandeje. Tuone Saidi Kanenda anaweza akawa mtulivu zaidi.
Game bado. Game bado. Piga kofi.
Ile overhand ambayo anaipiga inapotua anabidi aipeleke kama angalau kama hook ndio inaweza ikaepukana.
Mbona ngumi hizo? Yaani yoyote tompata. Pia Kanenda ni mvumilivu. Ni mvumilivu, ambao bondia mwingine hapo kashaacha.
Kanenda inabidi pia kama anaongeza umakini wake akimwangalia kitu gani ambacho anafanya, kitafuta tumbo, kipeleka
Overhand hizo.
hizi overhand namna ambavyo zinaenda, anamuonya tena, referee anamuonya kwa mara nyingine Mwanandeje kwa bwana, hakikisha kama ninavyokueleza hutakiwi kupiga makofi. Ameteleza kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya maeneo kuna stika. Kiendelea kukamilisha kwenye raundi hii hapa, nini ambacho kinatokea? Pia Kanenda ni kama ametengenezea engo, lakini bado Kanenda ni kama amekubali sasa kumuonesha kwamba kitu gani ambacho kinatakiwa. Hey, raundi ya kwanza, hey, jamani, ilikuwa damu imechangamka, ikiwa anarusha zaidi makonde kwenda mbele. Ilikuwa ni kiasi ya kumsoma na kumcounter, lakini alikuwa hajafanya hivyo.
Yeah.
Lakini kwa dakika za mwishoni hapa kitu cha namna hiyo kimemnufaisha.
Makocha wake kule wa Kanenda wamempa maelekezo, wamembadilisha. Kwa wameanza kujiamini. Lakini bado game ni ngumu.
Kwa wote wawili.
Angalia zile overhand kwa mabondia wote wawili zimeenda sana, kila mmoja akiwa anamtafuta mwenzie. Ameingia vizuri sana Clever Mwanandeje huyo ambaye ana bukta yake nyekundu au ana bukta yake au jezi zake nyekundu,
Wanapiga mapanga.
yeye anaendelea kuwa anamfuata zaidi bila uoga wowote, na Kanenda anatafuta tumbo, anapanda juu. Mwanandeje ampi nafasi kabisa Kanenda.
Mikono tunaongea, nikwambia michezo ni mmoja. Yaani mikono tunaongea, hamna kushikana. Ni kupigana mwanzo mwisho.
Haya, yule ambaye atakuwa na matumizi mazuri ya makosa ya mwenzie kwenye kutoa mikono inaweza kumnufaisha zaidi. Angalia namna ambavyo ameruhusu hapo Mwanandeje, namna ambavyo Kanenda amempelekea, amekutana right pia hapo hapo, anamwambia atulia. Hiyo imefika ni clean punch na unahesabiwa. Ni clean punch na unahesabiwa.
Safi sana. Mikono inaongea.
8. Vipi? Tunaendelea basi. Kanenda ni kama ameona sasa kwamba kuna uwezekano wa kuzitafuta clean punch kwenye eneo la uso wa Mwanandeje, na ndio kitu ambacho anakifanya kwa wakati huu.
Na huyu kwa sababu ametumia pawa nyingi sana.
Kakutana nao tena Mwanandeje
Pawa nyingi sana ametumia, sasa imempelekea kuchoka.
hapa saizi unamuona kabisa ni kama kairudisha yule, anahesabiwa kwa mara nyingine tena. Zile clean punch ambazo zimefika zinampa sababu mwamuzi ya kuhesabu. Twende. Anaangalia pembeni, anasema vipi, tunaendelea eh? Haya, je, Kanenda ataendelea kumkandamizia makonde zile punch nzito nzito na kuto kumpa nafasi Mwanandeje?
Game haiwezi kuisha hii.
Angalia namna ambavyo ni kama Kanenda
Game inaisha.
ambia kwa sasa, kwa zile clean punch ambazo amezipokea, kwa zile clean punch ambazo ameruhusu Clever Mwanandeje, imemfanya referee kumwambia kwa leo inatosha, na Said Kanenda kafanya kile ambacho pengine kona yake ilimueleza. Watu wanafurahi ikiwa hii pengine ni zile technical knockout ambazo mwamuzi anaamua kwamba inatosha kumnusuru bondia.
Huu ni upinzani. Wengi wa JKT wanafurahia, ngome wanasononeka.
Angalia, ilikuwa ni moto ambao alikuwa ameupeleka pale Kanenda, na akamweka mbali, akimkaribia anapeleka right hand, anapeleka left hand, anapeleka pale pale kwenye gadi yake katikati ya mikono, akiachia na right hand nyingine, hampi utulivu, hampi nafasi ya kurusha makonde, na hiyo ndo sababu ambayo referee akasema sasa umepokea makonde ya kutosha, ili pambano tunaweza kuimaliza. Angalia hapo, angalia mambo yalienda, alipelekewa mikono ilitoka ya Kanenda, akampeleka akamwambia basi 3 4 5, mikono iliingia.
Kwa mara ya kwanza tangu mipambano ianze, mshindi kwa TKO kutoka Blue Corner ni Private Saidi Kanenda. Kelele nyingi zikisema JKT.
Said Kanenda.